Mnapotaka tembea. Al-Imamu Shaabi ni mmoja katika wanachuoni waliokuwa na mikasa kama hiyo. Imam Shaabi, jana kuna mtu hapa alinipa kitabu kizuri cha Kiswahili cha hikma, cha stories. Imam Shaabi ni mmoja katika watu walikuwa wakitengeza stories kutokana na hikma mbalimbali, na hasa akizungumzia wanyama. Siku moja anasema simba na mbweha na mbwa mwitu walikwenda kuwinda porini, wakawinda arnaban, sungura, wazarafa na twiga, wadhabian na paa. Walipowinda vitu vitatu hivi, wakakaa wanataka kugawana. Wakati wa kugawana, simba yeye ndo mfalme, akamwambia mbwa mwitu, tugawie windo letu. Mbwa mwitu akasema al-amru wadih, mambo hapo yako wazi. Zarafa lil asad, wewe utakula huyu twiga au zebra, utakula wewe himaru wahshi wale wanaopatikana, na huyu mbweha atakula sungura, na mimi mbwa mwitu kusema nitakula paa, na nyama ya paa ndo nyama nzuri, mimi nitakula paa. Simba kachukua kono lake lile kapiga kichwa cha mbwa mwitu mpaka kimetoka katika mwili wake. Kisha akageuka kwa mbweha akamwambia, mbweha gawa wewe, huyo hajui kugawa. Mbweha akasema mambo yako wazi hapa, ya sayyidi zarafa, hili tiga lighadaik, ni chakula chako cha mchana, wadhabi liashaik, huyu paa utakula usiku, wal arnaba lifuturik, huyu sungura utakula asubuhi kesho. Mambo yamekwisha. Simba akasema aina taallamta hadhihi alqismata aladila, umejifunza wapi ugavi huu wa uadilifu wewe? Mbweha akasema indama tara rasu dhib, nimejifunza pale kichwa cha mbwa mwitu kiliporuka, pale pale ndo pahala nilipojifunza mimi. Nijifunze wapi? Na mimi changu kiruke kama vile. Unajifunza.